Hii ni season ya Nandy vile vile na Billnass, au sio? Unafahamu wametoa wimbo wao ambao unaitwa Bugana na sasa hivi wana trend sana kwa matukio mbalimbali. Ukipita kwenye Instagram accounts zao unaweza kaona the way wana share video mbalimbali, na of course zimekuwa zinazungumziwa ukilinganisha watu wengi ambao wanaamini kwamba uhusiano huu umerudi, ingawa wawili hawa wote wamekuwa wakikana kwamba bado hawajarudiana kwenye mahusiano. Ni watu ambao wanaitana kaka na dada, au sio? Sasa utakumbuka Barnaba alifanya interview na Clouds akasema kwamba Billnass ameshamrudia Nandy na ni wapenzi, ila tu wanaficha, na akamkanya Billnass kwamba anatakiwa kusema ukweli, hakuna haja ya kuendelea kuficha ficha kwa sababu yeye anajua wana date tena. Umeona eh? Sasa Nandy alikuwa anafanya interview leo kupitia pale kituo cha Clouds na amefanywa interview. Kwenye interview hii vile vile ameulizwa kuhusiana na swala la yeye kurejea kwa Billnass, au sio, ama kurudiana na Billnass, na majibu yake yalikuwa kwamba, nitamnukuu, mimi na Billnass hatujarudiana, labda watu hawakutegemea kuona tunatoa kazi hivi karibuni, na labda video ilichangia, lakini hatuna mahusiano, na hata wakati tuna record video ya Bugana mpenzi wake alikuwepo location. Hilo ni jibu la Nandy kupitia show ya XXL ya Clouds FM wakati alipoulizwa kuhusiana na je kama wamerudiana na Billnass. Kumbuka vile vile kauli ya Barnaba ya kwamba yeye alisema kwamba wawili hawa wamerudiana, lakini wanataka tu kucheza na akili zetu, wanaficha ficha kujifanya wanaitana kaka na dada. Na Nandy hapa anasema kwamba hata siku wanashoot video ya Bugana, mpenzi wa Billnass alikuwepo location.
Mimi nikumbuke interview ambayo ulimhoji wewe Chris Billnass alisema kwamba yeye na Nandy ni hakuna mahusiano, ni kama vile ni washikaji, na pia wakaposti kwamba ni mtu na kaka yake au ni mtu na sister yake, so wao wanasema hivyo. Lakini Barnaba amesema kwamba kuna mahusiano ya kimapenzi, yeye anajua. Lakini pia tunafahamu Barnaba na Nandy ni kama mtu na mdogo wake, pia wapo karibu, unajua zile ni kama tuseme ni mtu na kaka. So mengi pengine ya Nandy anafahamu, sometimes labda wanawasiliana, labda kuna baadhi ya maeneo wanakutana. So siamini kama Barnaba anaweza labda akaamua kudanganya, siamini sana. Unajua zile kama amesema ana uhakika au anajua kabisa kuna mahusiano ya kimapenzi kati ya Billnass na Nandy, na pengine asingependa kumuona Billnass anaficha, wawe wazi waseme kama kuna mahusiano ya kimapenzi. Yeye amezungumza Barnaba hivyo kwa upande wake, na pengine labda alishaona pembeni huko kwenye sehemu fulani fulani alishawakuta na akaamini kabisa labda kuna mahusiano ya kimapenzi kati ya Billnass na Nandy. Lakini Nandy amekataa tena na anasema kwenye wakati anafanya hii video ya Bugana, mpenzi wa Billnass alikuwepo location. Nandy amesema hivyo, lakini mimi nadhani hapo kuna vitu vingi sana ambavyo hatujui. Pengine kuna siri ipo, labda kuna mahusiano ya kimapenzi ambayo yapo chini chini yaendelea, sisi hapa hatujui, inawezekana. Au sikute pia watu wamekuwa wakizungumza wakihisi labda kwa sababu zamani walikuwa na mahusiano na wakaja wakaachana, lakini hizi kazi wamekuwa karibu sana. Ukaribu umekuwa ni mkubwa sana, ndio maana watu wengi hawaamini kama hawa watu hawana mahusiano. Pengine pia Barnaba anahisi labda ule ukaribu wa Nandy, pengine kuna asilimia kubwa ya kuwa kwamba mahusiano ya kimapenzi yamerudi upya kama ilivyokuwa zamani. So mara nyingi tuwasikilize wao wenyewe wawili na tuheshimu mawazo yao. Billnass amesema hakuna mahusiano ya kimapenzi, ni kama wanafanya kazi tu na yeye ana mahusiano sasa hivi ya kwake. Lakini pia Nandy amesema pia hakuna mahusiano ya kimapenzi, kuna haja ya kuheshimu mawazo yao. Lakini siku zote bana wanakwambia utaficha ficha lakini itajulikana, ni kama pembe la ng'ombe halijifichi siku zote. So kama kuna mahusiano ya kimapenzi kati ya Nandy na Billnass tutafahamu tu, ni wakati wa muda.
Sawa, sasa kingine ambacho kinafanya mimi niendelee kuwa na maswali mengi ama mashaka, utakumbuka nilizungumza na Billnass kupitia ile interview ambayo tumefanya naye, nikamuuliza imekuwaje, kwa sababu kuna picha tulikuwa tunaona kama anatembelea gari lile ambalo Nandy alimnunulia videographer wake. Na leo Nandy alivyoulizwa anasema kwamba eti videographer wake kabadilisha gari. Umeona, hatumii gari ile, anatumia gari nyingine. So unaweza kuona kabisa majibu yao yamekuwa yanachanganyana changanyana. Alafu hata siku ile wakati tunazungumza na Billnass, Billnass alisema kwamba mpenzi wake alikasirika kutokana na maneno ambayo yanazungumzwa mtandaoni kati ya Billnass na Nandy, ila kuzungumza kwamba alikuwa location. Umeona, kwa ni vitu ambavyo pengine vinatupa maswali mengi sana. Anyways, sijajua pengine una mtazamo gani, lakini mimi binafsi naweza nikaamini kama wamerudiana basi atakuwa ni mapenzi fulani ya kisela, kwa maana kwamba tunapasha viporo, lakini kila mtu anaweza kaendelea na maisha yake, au sio?
Jambo lingine ambalo unapaswa kufahamu kuhusiana na Nandy, leo ameachia wimbo wake NaSauti Sol kutoka nchini Kenya, bonge moja ya collab. Unaweza kaitazama sasa hivi kupitia YouTube channel yake and then uendelee kusapoti mziki mzuri. Bidada anapambana sana, au sio? Of course anahitaji sapoti ya kutosha. Tuendelee kushow love kwa sababu tunaamini akifanikiwa Nandy basi tunaikomboa vile vile jamii hii ya Bongo Flava, especially kwa upande huu wa watoto wa kike, au sio? Share mtazamo wako hapo kwenye sehemu ya comment.